Serikali imeahirisha michezo ya shule za sekondari UMISETA na ile ya shule za msingi UMITASHUMTA ambayo ilipangwa kuanza leo mjini Mwanza. Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI George Simbachawene amesema michezo hiyo imeahirishwa ili kupisha wadau mbalimbali kuchangia utengenezaji wa madawati.
Michezo ya UMISETA na UMITASHUMTA kwa sababu ya kutaka kutoa fursa wadau wote ambao ninaamini ndio wadau pia wa michezo, zikiwemo halmashauri, shule na watu mbalimbali ambao wanashiriki katika maendeleo ya nchi yetu wapate fursa ya kutekeleza agizo muhimu la utengenezaji wa madawati nchini. Najua kama tulivyokuwa tumetoa tarehe na iliyotolewa na Mheshimiwa Rais kwamba tarehe 30 mwezi wa 6 ndio tarehe ya mwisho ya utengenezaji wa madawati kwa nchi nzima, na haitakiwi mtoto yeyote kukaa chini katika shule za msingi na sekondari.
Amesema serikali imeona ni busara kuahirisha michezo hiyo ili kuwekeza nguvu kwenye madawati na kwamba michezo hiyo ya UMISETA na UMITASHUMTA itapangiwa tarehe nyingine. Kuahirishwa kwa mashindano hayo ya UMISETA na UMITASHUMTA kumepokelewa namna gani na wadau wa soka ama wapenzi wa michezo mbalimbali hapa nchini? Tuungane naye mwana michezo wetu Reginald Ndesika kutoka huko Mwanza.
TBC imetembelea chuo cha ualimu Butimba ambacho kilitarajiwa kuhodhi mashindano hayo na kukuta viwanja vimenuna. Baadhi ya wanafunzi waliofika kushuhudia mashindano hayo wakiwa hawana taarifa ya kusitishwa kwake walikuwa na haya ya kusema.
Tumefika hapa wengi, lakini wengine wameshaondoka, wameshakata tamaa, maana wameona uwanja ni mweupe, hakuna mtu awasikii shamla shamla yoyote. Na sisi tumekuja na furaha hadi sasa hivi tulikuwa tunajipa matumaini, tunajua kwamba kuna wenzetu wengine wanakuja, lakini hakuna mtu yoyote tuliyemwona.
Nimejisikia vibaya kwa mimi. Nimejisikia vibaya kwa sababu nilikuja hapa kwa shamra shamra zote kuwashangilia wenzangu wote waliobaki, kwa sababu na mimi nilikuwa mmoja yao.
Aidha, wanafunzi hao walitoa ushauri kwa serikali.
Mimi nawashauri kwamba kama wakiwa wameandaa michezo na kweli iendelee na waendelee kuipa kipaumbele zaidi.
Lakini nilikuwa naomba tu waendeleze kama mara kwanza, kama tokea miaka iliyokuwa inapita hivyo ndio tulikuwa tunacheza mashindano. Unaona kama timu yetu ya Tanzania inakuwa inafungwa hivi, wachezaji wanakuwa hawapo, wanakuwa wanategemea wale wale.
Baadhi ya wadau wa soka mkoani Mwanza walikuwa na maoni tofauti kuhusiana na kusitishwa kwa mashindano hayo.
Hivi wakina Mbwana Samatta wengine wanatoka wapi kama sio huku kwenye michezo? Lazima tuwatengeneze wakina Mbwana Samatta kupitia michezoni.
Reginald Ndesika, TBC, Mwanza.